Ahadi ya mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole kwamba CCM itashinda mithili ya upepo wa kisulisuli ikatimia. Chama cha Mapinduzi kikatangazwa kushinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Chama cha Mapinduzi, manake hayo ni jumla yote waliopita bila kupingwa na wale waliopigwa kura. Kwa upande wa wenyeviti wa vijiji, Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa nafasi 12,260 sawa na asilimia 99.9. Kwa upande wa mitaa, Chama cha Mapinduzi kimeshinda mitaa 4263 sawa na asilimia 100. Kwa hiyo manake mitaa yote ilienda kwa Chama cha Mapinduzi. Wenye viti wa vitongoji, Chama cha Mapinduzi kimeshinda nafasi 63,970 sawa na asilimia 99.4.
Ni bayana kwamba ni ushindi wenye ujazo mkubwa ukilinganisha na mwaka 2014 ambapo CCM katika uchaguzi wa vitongoji walipata asilimia 79.75 na mwaka huu wamepata asilimia 99.94. Mwaka 2014 katika uchaguzi wa serikali za mitaa CCM waliorodhesha asilimia 67.43 na mwaka huu ni 100 asilimia. Ni clean sheet hiyo. Na mwaka 2014 katika uchaguzi wa vijiji ilikuwa ni 80.1 na mwaka huu ni 99.95. Naungana na Oswald Kivyiro, msomi wa sayansi ya siasa hapa Tanzania katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Matokeo haya kwa ujumla yanaonekana kwa kiasi gani ilani za vyama zimesema na kutamka na jinsi zilivyotenda?
Ni kweli kinadharia, ndugu Hassan Marini, unaweza ukaiona kwamba ilani zimesema na jinsi zilivyotenda. Chaguzi yoyote inatumia ilani kama sehemu ya kutaja sera na mambo ambayo chama kimepanga mipango na mkakati katika kutekeleza majukumu yake kwa umma. Hiyo ndio tafsiri rahisi sana ya siasa na siasa za uchaguzi. Sasa kwa kiasi gani kiuhalisia zimetenda, hilo ni jambo jingine, lakini matokeo yanatupa hali halisi kuwa ndio hiyo. Nadharia ya pili ni jinsi uchaguzi hufanyika, na tunakumbuka uchaguzi ni mchakato wa kisiasa ambao kwa mantiki ya hali ya kawaida unatakiwa kuwa shirikishi.
Kumalizika uchaguzi wa serikali za mitaa, maanake tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Wasomi, nini maoni yenu sasa?
Tunakokwenda huko lazima tujifikirie kwamba chaguzi lazima zijenge mwafaka wa kitaifa, na mwisho wa siku tufanye chaguzi ambazo zina akisi tamaduni zetu, mila na desturi ambazo ni watu wa moja na umoja wa kitaifa.
Asante Oswald Kivyiro, msomi wa sayansi ya siasa hapa Tanzania.